Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Ustaz.
Kwa majina naitwa Muzafa Yusufu Abdalla, natokea Madrasatul Jalia. Nimesimama mbele yenu hapa kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi. Kara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani. Laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu, rajulan, mwanaume, talbithu, anayevaa, libsatan, nguo, almalatu, za kike, walmalatu, na mwanamke, talbithu, anayevaa, libsatan, nguo, rajulan, za wanaume. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vile vile sisi ni watoto yatima kutokea hii Madrasatul Jalia na Mainga Masasi. Sisi wengi wetu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaomba mtusaidie vitu mbalimbali kama vile futari, vitabu vya madrasa, pia na nguo za sikukuu, kwani sisi tunapenda tupendeze kama wenzetu wanaowanunulia nguo na wazazi wao. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Ustaz.
Kwa majina ninaitwa Isa Haji Sulemani, natokea kijiji cha Namainga, wilaya ya Masasi. Nimesimama hapa mbele yenu kutaka kuwaelezeni shida zangu ninazopata kama mimi yatima. Kupitia maisha magumu, kwa sababu sare zangu kwanza zimeisha, daftari zikiisha lazima nikatafute deiwaka nilime ndivyo nipate daftari. Kwa hiyo naombeni ambaye mna chochote, naombeni sana mnisaidie mimi kama yatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nacheke Musa Saidi, natokea katika Madrasa Jaria iliyoko katika kijiji cha Namainga wilayani Masasi. Mimi ni yatima. Nikiwa kama yatima, kuna mahitaji nakosa kama mimi ni mwanafunzi, kuna mahitaji nakosa endapo nikiwa ni mwanafunzi kama sare, daftari na mahitaji mengine yanayohitajika katika shuleni. Mahitaji hayo napata napitia wakati mgumu kuwapata mahitaji, baadhi ya mahitaji kama daftari zikiisha mpaka nitafute niende kwenye dewaka labda nipate hivyo vifaa. Na katika huu mwezi ambao tulioko sasa hivi, mwezi mtukufu Ramadhani, mimi kama yatima napitia katika wakati mgumu katika kupata futari na daku pia, makulaji yangu yanakuwa katika wakati mgumu. Sasa kama jamii inanitazama, naomba mnisaidie katika hili.
Innal hamdulillah nahmidu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inshallah nimesimama mbele yenu wageni wetu rasmi mliokuja katika Madrasa Jaria. Mimi nikiwa kama ni mwalimu wa madrasa hii, kwa jina naitwa Shaibu Ibn Faqih, lakini sipo peke yangu, nipo na mwalimu mwenzangu ambaye anaitwa Muhammad Ibn Chivihi hapa mbele, bila shaka mnamuona.
Na tunashukuru ujio wenu, mmekwisha tambua jinsi gani watoto hawa mayatima wanavyopitia katika nyakati ngumu kama jinsi vile walivyoeleza wenyewe. Na kwa ukweli kama tukiwa kama ni walimu wa madrasa, kihakika yale ambayo yalielezwa mpaka sasa hivi watoto hawa yatima wakati huu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hata futuru kwao kidogo inakuwa ni shida, hata daku naye inakuwa ni shida, hali zao kiujumla hata huko majumbani mwao kunakuwa ni shida. Kwa hiyo insha Allahu Taala kupitia televisheni hii ama kupitia hali ilivyoonekana jinsi ambavyo mnavyoiona kutegemea na hawa watoto jinsi walivyo, tunawaombeni muwasaidie watoto hawa kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavyokuwa anawaruzuku. Kwa hayo machache inshallah niseme wa ma'alaina illa albalaghul mubin wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni mzee wa kulea darasa hili, naitwa jina Saidi Athmani Chenu. Ninasema hivi, hawa ni vijana wa darasa hili Madrasa Rijalia. Hawa tunawasimamia kutaka kuijua dini ya Mwenyezi Mungu. Watoto wenyewe hawa ni watoto yatima. Malezi sio wote wanaowalea watoto wao kusema kwamba ndio wana uwezo wa kiasi gani, hapana. Sasa kwa mimi hapa katika kusimama kwangu, namuombeni ninyi mlio na uwezo ili mtusaidie kuwalea vijana hawa. Kutusaidia kuna aina nyingi. Hawa watoto chakula kuwatosha hasa kwa mwezi huu wa Ramadhani unakuwa ngumu sana. Ikiwezekana basi mtusaidie daku za kula na hawa vijana, mtusaidie futari ya kufuturu na hawa vijana, mtusaidie hawa wengine. Hawa wasomi wanasoma, wengine wanasoma sekondari, wengine wanasoma shule ya msingi, wanahitaji tunaomba mtusaidie daftari, biki na mambo mengine yanayohusu kishule na mambo mengine. Hii dini inatakiwa kwanza kuwe na vitabu. Vitabu hatuna vitabu. Sasa hivyo vitabu tunawategemeeni, tafadhali, ikiwezekana tunaomba.